Ikiwa ni wiki ya sheria hapa nchini ambayo kilele chake ni Februari 1 mwaka huu, imeelezwa kuwa kesi nyingi zilizopo katika mahakama ya wilaya ya Ludewa mkoani Njombe zinahusiana na ubakaji kwa watoto hasa wanafunzi. Hayo yamesemwa na hakimu mkazi mfawidhi wa mahakama ya wilaya ya Ludewa Amoni Kahimba alipozungumza na waandishi wa habari ofisini kwake, na kuongeza kuwa pamoja na wingi wa kesi hizo lakini zimekuwa zikiishia njiani kutokana na washtaki kutofika mahakamani.
Kesi tunazozipokea sisi hapa nyingi ni kesi za kubaka, na hizi ambazo zina involve wanafunzi wa shule, lakini mara nyingi kesi hizi zimekuwa haziendelei vizuri mpaka mwisho wake kutokana na mambo kadha wa kadha. Jambo la kwanza, vitendo hivi haviripotiwi mapema kwenye taasisi husika, kwa maana ya polisi. Anaweza akabakwa akaenda kuripoti baada ya wiki. Kwa hiyo, lakini kutokuripoti mapema kwenye vituo vya polisi, wakati mwingine sio kwamba watu wenyewe wahusika wanakuwa wajui pahala ni pahala gani pa kuripoti. Immediately baada ya matukio yanapotokea, yanaanza mazungumzo kati ya wazazi wa aliyebakwa na yule aliyebaka. Wanaposhindwa kufikia mwafaka wa awali, ndipo wanapoanza kwenda kuripoti kwenye vituo vya polisi. Haya, ikisharipotiwa kwenye vituo vya polisi, sasa ule mchakato wa kesi kutoka polisi kuja mahakamani inachukua muda mrefu, na katika mchakato huo uwezekano mkubwa wa mashahidi kutopatikana upo, uwezekano mkubwa wa ushahidi kuharibika, kwamba huyu mtu hajapelekwa hospitali kupimwa au kapimwa baada ya muda mrefu umeshapita, upo. Haya, kesi imefunguliwa mahakamani. Zikija mahakamani, wale wahusika, victim na jamaa zake, wanaanza chenga tena, hawataki kesi ziendelee. Maanake kuna mambo mawili yalikuwa yanaendelea. Kesi iko mahakamani inaendelea, lakini na wao kwa michakato yao ya kinyumbani wanataka wamalizane wao kwa wao. Ikiwa wakifika hatua ya kumalizana wao kwa wao, mashahidi waone tena. Kwa hiyo mtakuwa na kesi, kesi hazina mashahidi, mnailisha kesho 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 kutwa. Inafika pahala kesi zinafutwa kwa sababu ya kukosa ushahidi. Hiyo ni changamoto ya kwanza. Lakini changamoto ya pili, hata ikitokea tukio limeripotiwa kituo cha polisi, kesi imeletwa mahakamani, mashahidi wamekuja, inafika pahala hata victim mwenyewe anatani hostile, anaambia mimi huyu si aliyenibaka. Sasa kama mtu aliyebakwa anasema huyu si aliyenibaka, mwisho wa kesi hii utakuwaje? Lazima mshtakiwa aachiwe. Lazima mshtakiwa aachiwe. Lakini changamoto nyingine, hata zile kesi ambazo tumebahatiwa kusikiliza mpaka mwisho, tunagundua kwamba wazazi wa hao watoto wa kike na wao wamekuwa chanzo cha vitendo hivi vya ubakaji. Nakuta victim amekuwa na mahusiano ya karibu na mama mzazi wa mtoto aliyebakwa. Victim ndiye anayetumwa, anaenda sokoni, leta hiki, leta hiki. Baba na mama wanasafiri, wanamwacha victim ndani, ana mtoto wa kike. Hapo unategemea nini? Mimi wito wangu ni kwamba wananchi wote wa wilaya ya Ludewa na viunga vyake lazima wote watambue kwamba wanapashwa, kila mtu anapashwa kujiepusha na hivi vitendo vya Ubakaji. Kubaka ni kosa la jinai ambalo kwa kweli ukitiwa hatiani adhabu yake ni miaka 30 na kuendelea. Lakini lazima watu wajue hawa watoto tunaowafanyia vitendo hivi vya ubakaji ni watoto wetu. Hawa ndio viongozi wa kesho na kesho kutwa. Na kuna wakati nimegundua hata kuna baadhi ya walimu wa shule za msingi na sekondari ambao ndio tumewapa dhamana ya kulea watoto wetu, lakini na wao wamekuwa wakishtakiwa hapa mahakamani kwa vitendo hivi vya ubakaji wa wanafunzi waliokabidhiwa kuwafundisha. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba kila mtu, kila mzazi, kila mdau lazima achukie vitendo hivi vya ubakaji. Lakini inapotokea vitendo hivi vimetokea, na lazima wadau wote tushirikiane kuhakikisha kwamba yeyote yule anayehusika kwenye vitendo hivyo analetwa kwenye mkono wa sheria na anashughulikiwa na anapewa adhabu kwa mujibu wa sheria.
Natosha.
Sasa hivi tuko kwenye maadhimisho ya siku ya sheria nchini ambayo yameanza tarehe 23 mwezi wa kwanza mwaka 2020 na kilele chake itakuwa ni tarehe 1 mwezi wa pili 2021. Katika maadhimisho haya kauli mbiu yetu ni miaka 100 ya Mahakama Kuu, mchango wa mahakama katika kujenga nchi inayozingatia uhuru, haki, udugu, amani na ustawi wa wananchi, kuanzia mwaka 1921 mpaka mwaka 2021. Kilele cha maadhimisho haya kitafanyika tarehe 1 mwezi wa pili mwaka huu, na kilele kwa maana ya kitaifa kitafanyikia Dodoma. Lakini huku kwenye mahakama kuu zote za kanda, mikoa pamoja na wilaya, na tutakuwa tunafanya maadhimisho ya kilele cha siku ya sheria nchini. Lakini kwa muda huu wa kutoa elimu kwa kipindi cha kuanzia tarehe 23 mpaka tarehe 1, mahakama ya wilaya Ludewa na sisi tumejipanga. Tutakuwa kwenye maeneo mbalimbali tunatoa elimu kwa wadau. Kwa mfano kama jana tulianza kutoa elimu kwenye gereza la Ludewa. Leo mchana tutakuwa sokoni Ludewa mjini. Kesho tutakuwa stendi ya Mlangali. Kesho vile vile baada ya hapo tutakuwa shule ya sekondari Chief Kidulile. Kesho hiyo vile vile tutakuwa chuo cha afya Lugalawa, na tarehe 29 tutatoa elimu ya sheria nchini shule ya sekondari Ulayas. Tarehe 29 vile vile tutatoa elimu hiyo mahakama ya wilaya. Siku hiyo kwa wananchi wetu na wadau wote wanaokuja mahakamani na wengine tutawapa hiyo elimu. Tarehe 29 vile vile tutatoa elimu shule ya sekondari Lugalawa. Tarehe hiyo vile vile tutatoa elimu shule ya sekondari Umawanjo. Lakini mwisho jioni tarehe hiyo tutakuwa na mechi ya mpira wa miguu ambayo itajumuisha watumishi wa umma pamoja na wananchi, na tutakuwa na mbuzi. Tutakuwa na mbuzi, timu itakayoshinda itagawiwa mbuzi ikiwa ni ishara ya ushindi katika shindano hilo. Lakini tunategemea siku yenyewe ya kilele tarehe 1 mwezi wa pili tutakuwa na mkusanyiko wa wananchi, watumishi wa mahakama, wananchi pamoja na wadau wote Kutoka viunga vyote vya wilaya ya Ludewa.
Kwa taarifa na update mbalimbali endelea kufuatilia Uhondo Online TV. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare.